Nilijigundua kwanza mimi ni nani. Nilipojigundua mimi ni nani, nikagundua mimi ni mwalimu.
Yeah.
Ya, mimi ni mwalimu.
Hongera sana.
Nilipojigundua na hapo nikapata majukumu sasa. Ina maana usipojigundua hauwezi kuwa na majukumu. Ina maana wote ambao unaona hapa wakisha kujigundua ndipo utaona mtu anakuwa na majukumu sasa ya kufanya.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana ni Sadi TV mbele yako, mnaendeleaje wadau wetu? Sisi tunamshukuru Mungu wazima kabisa. Hapa mbele zenu tumekuja kwa ajili ya kuongea mambo fulani na kijana mwenzetu hapa ambaye yeye ni mwinjilisti. Tumekuja kuongea mada fulani hivi inaitwa Mimi ni Nani. Aliyoko mbele yako anaitwa Ana. Karibuni kwa kipindi chetu kipendwa. Karibu kaka.
Yeah. Pia naitwa Topaz Diara, Mr. Kabrandi kadogo. Nadhani Sister Anna amekwambia tumekuja kutembea kwa mtumishi. Na kipindi ambacho tumekuja kitembelea kinaitwa Mimi ni Nani. Ndio kipindi cha leo. Wacha nimwachie sister yangu azidi kuendelea.
Kaka karibu, za saizi.
Salama.
Umepoa sana kakaangu, shida nini?
Ya, mimi nipo, Mungu mwema, nasema sijapoa.
Hujapoa?
Ya.
Mimi nataka nizungumzie na wewe kidogo, ila nataka nijue kwanza kabla unaitwa nani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Alfred Kamili.
Okay.
Ila nina majina mengi sana. Siwezi nikayataja yote. Ila kwa majina ambayo nayo kabisa ambayo yanatambulikana na wengi, naitwa Alfred Kamili.
Okay, unasali dini gani?
Mimi ni Mkristo wa Free Methodist Church sekta ya 5.
Okay, asante sana. Kuna maswali kadhaa nataka tuongee, yani tubonge kidogo nikuulize.
Ndio.
Hivi kwenye Biblia kuna siku ngapi za uumbaji ambazo zipo?
Kwenye Biblia siku za uumbaji ni 6.
Ni 6. Kwa nini ziwe 6?
Kwa nini ziwe 6? Kwanza, kwa nini ziwe 6 ni utaratibu. Mungu alifanya utaratibu, kitu ambacho alionyesha ukuu na utumikaji wake. Mungu angalitaka kwamba afanye lile tukio kwa siku moja lingefanyika.
Kweli.
Lakini alifuata utaratibu.
Sawa.
Ndio.
Sasa kwenye zile siku 6 zile kuna ile Mungu aliumba vitu vingi. Si ni siku za uumbaji. Aliumba vitu vingi. Kuna ile siku ambayo aliumba anga. Yaani akaumba ile mbingu akaifanya kuwa anga, akaifanya kuwa mbingu, yes.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni siku ya ngapi?
Hiyo nafikiri ilikuwa ni siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Au siku ya pili.
Hapo unachangiaje hapo?
Kwa hapo siku ya kwanza mimi sina uhakika. Kwa sababu mimi masuala ya Biblia nini sijui, ndio maana niona nisogee kwa mtumishi aniambie kidogo. Sasa sijui kama ndugu yangu una uhakika kama ilikuwa ni siku ya kwanza ama vipi?
Okay. Sawa, tusimpinge kwa sababu Yesu ndo anajua Biblia.
Yeah.
Tutajua tu kwenye comment kama itakuwa ni siku ya ngapi. Tukisogea mbali kidogo, kuna historia kuhusiana na Yona.
Ndio.
Yes, Yona alifanya safari ya kwenda kutoa injili mahali fulani. Hiyo sehemu ilikuwa inaitwaje?
Ya, hiyo sehemu ambayo alitumwa ilikuwa ni Ninawi.
Yeah. Ninawi.
Ndio.
Sasa nimesikia ndugu yangu.
Ya, nimesikia. Kuna kitu nataka niulize.
Ndio.
Tukisema wewe ni mwalimu wa neno. Tukisoma kitabu fulani hivi, unajua mimi sio mzoefu wa vitabu. Kuna maandiko yanasema kuna maandiko yanasema kwamba ni neno la Mungu, yeye ni neno la Mungu.
Ndio.
Umeelewa hiyo verse?
Yeye.
Yaani mimi ni neno la Mungu. Tuseme kama mwana wa Yesu, Yesu alivyokuja alisema yeye ni neno, neno alikuwepo kwenye mwanzo.
Hiyo ni Yes, ni kitabu cha Yohana 1.
sijui imekaaje. Unaweza kutusomea kwa sababu unajua.
Yohana 1.
Yes.
Masuala ya Biblia nini?
Yanayo.
Yako poa. Lakini Biblia ipo kwenye simu ndo nashindwa kuelewa hapo.
Yohana 1 hii. Ngoja nisome kwa jina la Yesu.
Okay, karibu.
Ya, inasema kwamba huyo mwanzo, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Yes.
Na hisi ndio hii.
Hiyo.
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu.
Yes.
Ndio.
Kwa sasa wewe unakuwaje mwalimu wa Mungu yani?
Afi ni neno.
Hapo mwanzo palikuwa nini?
Palikuwepo neno. Naye neno alikuwepo kwa Mungu. Afu ni huyo huyo neno akawa ni Mungu. Sasa yeye sasa unakuwaje wa neno la Mungu?
mwalimu
Mwalimu wa Mungu. Unakuwaje mwalimu wa Mungu?
Ya, niseme chochote ambacho nakiona kwa mwanadamu kinatokana na Mungu.
Okay.
Na niwaeleweshe tu kitabu cha Mathayo kinasema kwamba ile 4 inasema kwamba alipo nani hii nafasi ya shetani anakuja kumjaribu, akasema kwamba imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo katika kinywa Cha Mungu.
cha Mungu.
Ina maana Mungu ni neno. Unaona?
Wewe ni mwalimu wake.
Unaona? Mungu ni neno. Bado unaelewa.
Mungu ni neno.
Karibu.
Mungu ni neno. Na hapo mwanzo anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno.
Neno. Yeah.
Ina maana neno ni Mungu. Na Mungu ndo ana kauli ya mwisho kwenye maisha ya mtu. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Si ndivyo?
Ndio hivyo.
Neno la Mungu. Nikatafsiri kwamba neno ni kile kitu ambacho kimetamkwa ndani ya kinywa, huwezi ukishika wala kuona. Tukisema kwamba Mungu ni neno, ni yeye ni neno. Na hilo neno ndilo tunalolitumikia sisi. Ina maana neno lina defini kuwa kwamba Mungu akitamka chochote kile Ni yeye ametamka.
lazima kitumie.
Ni Mungu. Tukisema kwamba Mungu ni amani, mtasema kwamba tena ina maana wewe tena ni amani, hamna. Ina maana Mungu yuko kwa kila sekta.
Kila sekta, yani mpaka dhambi ni Mungu.
Sio dhambi ni Mungu.
Ndio muongea
kila sekta.
Kila sekta mfano. Kila sekta hapa kile kitabu cha Yesu kuzaliwa anasema kwamba mimi ni mshauri wa ajabu. Hivi tuseme kwamba mimi ni mshauri wa watu. Ule jamaa ataitwaje? Ina maana wewe ni mshauri wa Mungu. Unaona? Si ndivyo? Anasema mimi mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, afu tuseme kwamba wewe ni mwalimu wa watu wenye nguvu. Mtaelezea ajabu.
Basi sawa. Hebu niulize swali lingine.
Ndio.
Hivi tunaweza tukatafsiri vipi neno Mungu?
Ya, neno Mungu ni utatu au ni vitu tatu ambavyo vinasababisha Mungu aitwe Mungu.
Okay.
Ndio. Ina maana Mungu anakamilika kutokana na vitu vitatu.
Kimoja kikosekana ndio hivyo tena, kisha kwa kipande.
Sio Mungu.
Hivyo vitu gani na vitu gani? Nataka nivifahamu, watu wavifahamu.
Ndio.
Yeah.
Hapa nitakueleza kwako wewe na Mungu pia. Wewe hapo unakamilika kwa vitu hivi Vitatu.
vitatu. Vitu gani na vitu gani?
Mungu naye kwa vitu hivi Vitatu.
vitatu.
Wewe mwili,
nafsi Na roho.
na roho.
Yeah.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Mungu naye. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Hebu subiri. Hapo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa wamekaaje kati wote ni akina Mungu?
Yeah. Huyo ni Mungu. Hapo yaani hapo Mungu amekamilika. Nieleze muelewe Mungu mwenyewe jinsi alivyo. Mungu Baba ndiye aliyehusika kuumba mbingu na nchi.
Mbingu na nchi. Yeah.
Mungu Mwana ndiye aliyehusika kuja kutuokoa mbali na dhambi. Na Roho Mtakatifu ndiye aliyekuja kutupatia ujasiri wa kutangaza Injili na kufunuliwa mambo ambayo wengine hawawezi wakafunuliwa.
Kwa tuseme kwenye wa Mungu wapo tofauti tofauti ama ni mtu mmoja ndiye amegawa?
Na hapo nimekwambia hapo Mungu amekamilika. Ina maana tukitoa Mungu Mwana hapo Mungu hajakamilika.
Ina maana kumbe wako watatu. Huko mbinguni wamekaa watatu, sio mmoja.
Inawezekana
kila mtu ana kazi yake. Au sio hivyo?
Niseme ndio maana nisema kwamba kuna utofauti. Mungu ni nani? Utatu. Mwanadamu hivyo hivyo. Ina maana wewe hapo tukitoa mwili, sio wewe haukukamilika.
Mimi sio mwanadamu.
Ndio. Tukitoa nafsi au kukamilika. Ina maana ndio jinsi Mungu alivyo. Ndio maana kitabu cha nani kinasema kwamba cha Mwanzo anasema kwamba Mungu akamfanya mtu kwa mfano na sura yake wakatawale. Vile vitu vitatu ambavyo alizungumza pale ndio vinaelezea hata kwa mtu pia.
Kwa hiyo niseme uso wangu mimi na wa Mungu nini tunaendana Eti kwa sababu amesema tumeumba kwa mfano wake na uso wake.
Basi naendana naye.
Kwa huo uso ndio huo ambao tunaufahamu sisi ama kuna uso mwingine?
Hamna. Ingekuwa ni huo kila mtu sijui angaliumba mtu. Na kila mtu angefanya vitu vikubwa sana kwa hii dunia.
Kwa uso ni uso gani?
Kwa nimeshukuru sana, nimekuja na neno kwamba kama wewe ni nani. Nimependa sana kwa sababu ni kitu ambacho kimenifurahisha, na hapa labda naweza mkaelewa. Kusema kwamba rudia swali sijaelewa.
Nimesema hivi, huo uso ambao unaozungumzia wewe, huo ni uso ambao sisi tunaujua ama kuna uso mwingine wa Mungu huko peke yake?
Ndio. Uso ambao unazungumzia hapa ni uso ambao sio ambao uko nao. Hamna. Sio huo uso. Uso ambao unazungumzia hapa ndio huo utatu ambao nimeelezea hapa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa mwanadamu sasa. Nafsi, roho na mwili. Utumikaji sasa. Huyu Baba, huyu Mungu Baba yuko sehemu gani kwa hivi vitu vitatu ndani yako?
Okay.
Huyu Mungu Mwana anatumika vipi kwa hivi vitu vitatu ndani yako? Na huyu Roho Mtakatifu anatumika kwa vitu vingapi kwako?
Kwa. Yeah.
Kwa mimi nikisema hebu subiri kidogo. Tukizungumzia hapo kwenye uumbaji hapo. Tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwanza hapo tukiangalia vizuri, hapo hamna Mungu mmoja. Walikuwa wengi. Yes, sasa amesema tuumbe Mungu kwa mfano wetu.
Tuumbe mtu.
Ya, tuumbe mtu, yes.
Ni kwa
Tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Yeah.
Laiti angekuwa ni mmoja, angesema naomba mtu kwa mfano wangu.
Kwa mfano wangu. Asante sana.
Lakini hapo wewe umesema Mungu amejigawa kwa tabaka tatu, ila ni mmoja.
Yeah.
Sasa hiyo imekaaje? Yaani yeye waumbe alafu yeye awe mmoja. Hiyo imekaaje?
Yaani
Hapo nimeelewa. Naona niwaeleweshe.
Yeah.
Hapo nasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana Mungu huko mbinguni ana body, ana administration yake ya uongozi. Unaona? Wale ambao wapo kama yeye.
Kumbe kuna wengi.
Unaona? Lakini wote sio wa Mungu. Na maana kama unasikia wazee 24, na maana wale ni washauri wakubwa wa Mungu ambao Mungu hajafanya kitu duniani, wanaweza wakatoa hoja. Ina maana alikuwa anawaambia wale na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Umesema 24.
Wazee ni wangapi?
Na mimi nitaka niulize hilo swali. Wazee 24. Sawa, wazee ni akina nani?
Hebu subiri, kuna ule ambaye alitoka hapo akaenda akawaona ama vipi? Hapa duniani ndio hivyo umetoka umeenda huko umeenda kuwaona.
Ama masuala ya maandiko ni na tuandiko lenyewe tulijue.
Yaani hivyo imekaaje hapo na
Basi mnasoma Biblia. Na ulivyosoma kwamba Mungu kwamba neno na kadhalika. Hivi nikuulize nawe swali kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno. Hiyo neno ulimuona wapi?
Ah, no, hapo mimi siwezi nikajibu kwa sababu mimi sijui, wewe ndio unajua kwa sababu wewe ndio mwalimu wa neno.
Ni maandiko.
Ya, vizuri sana. Niseme kwamba huko mbinguni huo ni ufunuo. Kufunuliwa kitu sio kuona kitu. Unaona? Yaani kufunuliwa kitu ni kufundishwa. Na ukifundishwa kile kitu kinakuletea ukweli fulani ambao ulikuwa hujui. Na ukiwaambia watu, watu wanaona. Ina maana ukweli sio kwamba mpaka uwe unashika mikononi. Ukiongea mtu anaweza kauona.
Okay.
Ndio. Ina maana hiki kitu ambacho tunakizungumzia hapa kuhusu wazee 24, na sisi mshakusikia hata kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, mshakusikia wanaimba. Lakini sio kwamba waliona. Yameandikwa, wanasoma, wanaimba hivyo kutokana na kile ambacho kimeandikwa.
Kwa tuseme hapo kwa uso wa mfano wetu, tuseme alikuwa ni Mungu mmoja, alitaka kuambia wale wazee 24 eti.
Ya, Mungu ni mmoja.
Yeah.
Ni Mungu mmoja aliyezungumza hivyo. Ndio maana pale Edeni wakati Mungu anakuja hawakuwa wengi. Adamu aliposikia Mungu anakuja akajificha. Wangekuwa ni wengi. Ndio hapo hiyo swali yenu ndio ungeelewa sasa. Eti kwamba tufanye mtu kwa mfano wetu, wangekuja wote. Unaona?
Sawa, lakini tukiangalia vizuri hapo, tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Ndio.
Ina maana sisi hatukuumbwa na Mungu mmoja. Tuliumbwa na ile bodi nzima ile. Hau ndo kwa maana siku hizi miungu wamekuwa wengi wengi au vipi?
Hamna. Sisi tumeumbwa na Mungu mmoja.
Kivipi?
Tumetokana na Mungu mmoja. Kwa sababu yule Mungu aliyeifanya mbingu na nchi ndiye aliyetufanya sisi.
Sasa utatuambia mimi nitaamini vipi kama yeye ndo alituumba kati tunajua kabisa ni wengi?
Sasa utaamini kutokana na Trinity, utatu ambao uko ndani yako.
Nani?
Ndio maana nimekuambia hivi, tukikutoa wewe, tukitoa mwili hapa, hatukuoni. Na tukitoa nafsi hapa, yaani wewe sio mtu kabisa.
Na tukitoa roho vile vile haupo. Ndio maana Mungu ndio jinsi Mungu naye anatumika. Ndio jinsi Mungu naye jinsi alivyo.
Okay.
Yeah.
Kwenye maandiko mimi kuna kitu kinanitatizaga.
Ndio.
Kuna hili swala la Kristo hili. Yaani Yesu Kristo. Maana yani tuachane kwanza na Yesu Mungu pamoja nasi Emmanuel hapo Kristo maana yake nini? Kwa sababu kuna dini mpaka dini la Kikristo. Hiyo Kristo yani tafsiri yake kwa Kiswahili. Maana sidhani kama
urefu wake nini? Kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajasoma.
Haijakaa tu kama lugha fulani Hiyo Kristo ina maana gani?
Kristo.
Wewe kama mwalimu wa neno la Mungu.
Kristo, neno Kristo nataka tuelewe.
Ya, neno Kristo ni mpakalo mafuta wa Bwana. Yeah.
Ni mpako wa mafuta Bwana. Sasa hapa kuna swali lingine ambalo nataka tulimalizie afu tuingie kwenye mada. Hivi kuna watu ambao wanaabudu miungu. So Wahindi nini kuendelea, kwa kuna watu ambao wanaabudu mababu. Unaona, na kuna watu wengine ambao wanaabudu sanamu na kuendelea. Sasa watu vipi waliumbwa na Mungu na hivyo vitu ambavyo wanafanya vipo sahihi kabisa ama vipi?
Yeah. Hivyo vitu kuhusiana na kuabudu mababu, kwanza tufahamu mwanzo wa neno dini. Mwanzo wa neno dini ilitokana na kumtafuta Mungu. Ina maana dini zote ambazo unaziona hapa ni kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Na kila watu wana namna wanavyomtafuta Mungu. Ndio. Kuna watu ambao walimtafuta Mungu baada ya kuona jua. Kuna watu walimfuata Mungu baada ya kuona miti, na maana kuna watu ambao hivyo na kadhalika, na ndio kumetokea hayo mambo. Kuna watu baada ya kuona Mungu ameumba kitu fulani, tuanze kuabudu hiki, Mungu ataongea na sisi. Ya, hiyo ndio chimbuko ya yote mambo ya nani, mambo kama hayo.
Ya wazee,
Alright. Tuingie kwenye mada. Hivi mtu akiulizwa wewe ni nani? Ama mimi nikisema mimi ni nani? Naweza nikajibiaje? Ama mtu anaweza kaiongeaje nikiulizwa hivi wewe ni nani?
Yaani tafsiri yake.
Tafsiri yake kifupi.
Hiyo swali ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu kujifahamu ni kitu kigumu kwa watu. Kwa sababu mimi kujigundua hapa kwangu binafsi ni kama miaka kuanzia mwaka wa 2016 hadi mwaka 2020 ndio nilijigundua.
Kwa sababu
na kujua mimi ni nani. Hicho kipindi nacho kujua miaka aisee ni hatari.
Yaani tokea 2016 mpaka 20 ndio ukajua wewe ni nani.
16
Aya, Ukajigundua.
20 ndio nikajigundua. Ndio.
Aya, ulipojigundua ukajua wewe ni nani?
Nilipojigundua ni hapo nikaandika maono sasa.
Maono.
Kwa sababu ya
maono ni nini?
Maono ni uwezo wa kuona mbali.
Yeah, right. Okay.
Maono ni uwezo wa kuona mbali. Ina tafsiri nyingi. Maono ni zaidi ya kile unachokiona juu ya maisha yako.
Okay.
Yeah.
Baada hapo kuona maono, tuendelee.
Baada ya hapo nilipojigundua, nilijigundua kwanza mimi ni nani. Nilipojigundua mimi ni nani, nikagundua mimi ni mwalimu.
Yeah.
Yeah, mimi ni mwalimu.
Hongera sana.
Nilipojigundua na hapo nikapata majukumu sasa. Ina maana usipojigundua hauwezi kuwa na majukumu. Ina maana wote ambao unaona hapa wakisha kujigundua ndipo utaona mtu anakuwa na majukumu sasa ya kufanya.
Majukumu ni majukumu ya ndani ya kuwa na mke ama vipi?
Kujigundua kuna tofauti nyingi, lakini hapa nazungumza kujigundua kwa mtu kwa hapa duniani. Kujigundua nimezaliwa kwenye familia fulani, utajigundua utafanya nini? Lakini hapa nazungumza kujigundua kule kwa uwepo wako kwa hapa duniani. Kwa nini niko hapa duniani?
Kazi yako.
Yeah, right. Yaani hususan sana umekuja kwa sababu gani hapa duniani? Yeah. Ukajigundua. Baada hapo ukajua wewe ni nani, mwalimu.
Yeah.
Kwa mtu akiuliza mimi nani anaweza kusemaje? Mfano tunajua Topaz ni nani? Nisemeje?
Hiyo ni hatua. Unapokujiuliza kwa mimi ni nani, mimi ni nani? Lazima upate mtu atakaye kuonyesha ili ufahamu wewe ni nani.
Kwa maana usipopata mtu huwezi kujua kama wewe ni nani.
Right? Wale ambao walisoma shule historia sana, walikuwa wanasema kuwa mtu alitoka kwenye nyani. No, mimi nikajiuliza, kwa hivyo mimi nyani kabisa.
Hapo kweli.
Unaona? Sasa nataka uniambie mwalimu wangu, mimi nitoka kwenye nyani ama vipi?
Hizo ni historia.
Kulingana na Biblia sasa.
Hizo ni historia kwa sababu mimi nafuata kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia. Ndio. Kwa sababu sidhani nyani anaweza akajiuka kuwa mtu. Unajua wanasayansi wana mambo mengi sana. Ukifuatilia sana utakuta wanasayansi wanasema kwamba sisi Wao ndo wameumbwa na Mungu, sisi hatujaumbwa na Mungu. Lakini ukiangalia historia nzima utakuta, ni wafupishe tu kidogo, pale Babeli, kuna ule mnara wa Babeli. Pale kulikuwa kila lugha. Ndio. Sasa au nyani walitoka wapi? Sasa mambo ni mengi, au kuna mambo ya historia hatuwezi Tukazungumzia sana.
tukaingia sana. Kwamba ni nini?
Ya dhambi ni kuto kujigundua.
Kuto kujigundua.
Ndio. Ndio.
Kwa dhambi ni hata nikisema pumbavu mjinga sio dhambi.
Si ujigundui.
Sijigundui.
Unajua mtu anafanya kitu ambacho anajua. Ndio maana Yesu Kristo pale anasema kwamba Baba wasamehe kwa sababu hawajui walifanyalo, walitendalo.
Hapo sasa sio dhambi.
Unaona? Na maana Yesu alikuja kufia dhambi. Si ndivyo? Kwa sababu ya watu waliopotea, waliofungwa na kadhalika. Ina maana mtu ajigundui, anaua watu, anafanya mambo ambayo hayastahili mtu kufanya. Unaona? Ile ni dhambi inamfunga.
Dhambi inamfunga.
Lakini siku mtu utajua wewe ni nani. Ukiwa baba kwenye familia unajua majukumu yako wewe ni nani. Hakuna siku utafanya mambo ya kitoto.
Hebu subiri. Umesema dhambi ni kufanyaje?
Ni kuto kujigundua.
Kuto kujigundua.
Ina maana kama mimi sijajigundua, nifanye chochote sio dhambi.
Ni dhambi kwa sababu hujigundui. Nimesema dhambi ni kuto kujigundua.
Kuto kujigundua. Tuseme basi nimejigundua. Nafanya chochote, nimeshajigundua. Nafanya chochote. Kwa hapo nitakuwa sifanyi dhambi.
Hauwezi kufanya dhambi.
Ukijigundua unaweza kufanya dhambi.
Kwa hata ninajigundua kabisa hivi nakosea. Namtukana mtu, yani kumtukana najua kabisa ni matusi. Yaani hapo kumbe mimi nikielewa kuwa ni dhambi nakuwa nakosea.
Kuna kosa na dhambi. Yaani usilete kosa kwa dhambi.
Basi ndio hivyo dhambi sasa.
Kuna kosa na nani na dhambi?
Na dhambi.
Kosa ni nini na dhambi ni nini? Yaani mimi kusema mambo ni mengi.
Ya ndio.
Yeah.
Unajua hapa niseme kwamba kosa na dhambi ni vitu viwili tofauti. Unaona? Dhambi inamuelezea mtu aliyepotea ambaye ajui wajibu wake ni nini.
Dhambi hiyo.
Kwa sababu tafsiri kubwa ya dhambi ni kwamba kutokugundua wajibu wako ni dhambi. Kutokugundua tu wajibu wako ni dhambi.
Yaani mimi kama sijui wajibu wangu Sadi TV ni dhambi.
Ni dhambi.
Nishakuwa na dhambi sana.
Maana hata hapa hivi mtangazaji usipojua wajibu wako hapa ni dhambi.
Nishakuwa na dhambi kubwa sana. Ni dhambi.
Ndio. Na kosa kosa ni ile mtoto anaweza hapa ni nyumbani, unajua hali ya Afrika mfano maisha magumu, mtoto anachukua mboga kwa mfano anasikia njaa, umemkuta, umesema amefanya kosa, unaweza kumpiga. Ile sio dhambi, njaa.
Njaa. Oh.
Hapo yani siku tukija hapa sasa nitakuwa na maswali mengi. Hebu haya maswali hifadhi kichwani. Nitakuuliza kuhusiana na amri.
Ndio.
Weka akilini. Yaani zile amri zile. Kwa sababu unajua kwenye amri tunaweza tukapata dhambi na tukapata makosa. Tunataka tufafanulie. Baba andaa mambo.
Yaani andae daftari.
Waandae daftari tukija utufafanulie vizuri, tunaingia kwenye mafundisho kabisa.
Ya, haina shida.
Yeah.
Sasa tumemalizia hapo kwa sababu muda si rafiki.
Ya, ni kweli. Jamani tuseme asante sana. Tulikuwa nanyi katika kipindi chote hichi ambacho tulikuwa na mwalimu wa neno. Alikuwa anatufundisha vizuri sana kuhusiana na neno. Tumeongea mambo mengi na tumeongea zaidi sana kuhusiana na mimi ni nani. Ametufafanulia kuwa mtu anatakiwa kuwa na nini na kujitambua. Usipojitambua unafanya dhambi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba endeleeni kukaa pamoja nasi. Ni Sadi TV hapa, tunaomba subscribers wawe wengi, mlike, mshare na mcomment. Tumemaliza kipindi chetu, tunaombeni tena karibuni. Asanteni.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.